On the beat.
We vipi miongoni kwa watu asubuhi asubuhi? We nakuuliza nitumbulia macho vipi asubuhi asubuhi kwa watu? Afu umelala hapo. Muone kwanza alivyo mchafu. Au nyinyi ndio wezi wenyewe nyinyi?
Hapana dadangu, mimi sio mwizi.
Hapana dadangu. We babu, hebu toka hapo. Toka. He? We vipi? Milangoni kwa watu asubuhi asubuhi sijui unatoka kuuza mkaa, sijui nini, muone kwanza na miebo yake. Sura imekukoma, toka hapo tena nisikukute siku nyingine. Nyinyi ndio wezi wenyewe, nyinyi tunahangaika hapa kumbe nyinyi ndio wezi.
Hivi Ansi, ulijua kabisa wewe una matatizo hayo. Kwa nini hujaniambia? Kwa nini unifanyia mimi yote hayo? Eh? Kwa nini uliyafanya yote kabisa? Ulijijua wewe una ukimwi. Mimi nimekukosea kitu gani Ansi? Nimekukosea nini mimi? Nimekukosea kitu gani? Wewe ulijijua kabisa una matatizo kama yale pale. Kwa nini unifanyia mimi hayo? Mpaka mimi naenda sokoni na kuwasikia sokoni na nitia maneno ya kunishtua. Kwa nini hujaniambia kama una ukimwi? Yaani najutia mimi, najutia kwa nini nilifanya yale. Mbona ningeenda kuazima tu hata hela huko ningeenda kumaliza mimi mambo yote. Kwa nini unanifanyia hivyo Ansi? Kwa nini? Hukuniambia mimi mpaka nasikia kwa watu. Kwa nini lakini? Nakuchukia mimi, yani nakuchukia, najutia kabisa, najutia Ansi. Yaani najutia mimi. Mwanaume unaonekana mzuri, unaonekana nini, kuna tabia za uchafu kama hivyo. Kwa nini unanifanyia mimi yote hayo eh? Mimi kosa langu kitu gani lakini wewe? Mbona ningeenda kuchukua hata hela wapi kwa ningeenda kulipa, lakini sio kunifanyia mambo kama hayo. Yaani nakuchukia vibaya, yaani sitaki hata kukuona katika maisha yangu.
Makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu.
Ah, bwa shemeji Mlamu. Ah, vipi ndugu yangu? Naona hapo umekaa unaburudika mwenyewe. Vitu vizito hivyo. Tushazoea kuviona kwenye TV. Tuachane navyo bwana. Vipi mbona umekaa kinyonge nyonge? Hata TV washi? Bwana shemeji vipi? Unajua nimeenda kule kwenye nyumba kubwa ile kule. Nimekaa subiri na kusubiri. Ah, watarudi baadaye, watarudi baadaye, baadaye hiyo baadaye, baadaye hiyo baadaye. Nikaona hamtokei. Ndio nikaona nijiongeze sasa, ndio nimekuja hapa. Kumbe kufika kwangu hapa, kumbe mpo huku. Nyie nayo bwana mnatoa taarifa basi. Vipi lakini hamna hata maji ya kunywa? Ha? Jamani. Au basi hata ndimu basi. Sasa bwana shemeji, unajua nini? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi bwana ndugu yako, eh? Mimi nimezunguka zunguka kwako, nimezunguka zunguka, nimezunguka zunguka. Bwana kuna mtoto mmoja nimenasa. Unaona bwana? Yule mtoto, kuna mtoto mmoja yani pisi ya Kinyaturu ile nimenasa mwanangu, mimi nataka nioe. Umeona? Yaani mimi na uhuni wangu unaofanya bali pale bwana mimi sizunguki. Kwa taarifa yako, wiki ijayo ndo sherehe yangu, yani shughuli yangu. Kwa hiyo fanya unavyojua shemeji yangu, fanya unachoweza bwana. Mimi nataka mchango. Nisaidie chochote tu ulichonacho yani. Mimi nakujua wewe. Yaani hamna hapo hata laki. Hata laki. Hata laki moja. Wewe jichachi bwana, jipekenye pekenye huko kwenye mifuko yako huko, ingia kabatini wapi kwenye kibao chako bwana, jua kabisa kwamba Mkinga anahitaji kitu kama hicho. Fanya hivyo bwana shemeji yangu. Niwezeshe.
Basi shemeji bwana, hamna shida. Kama kweli umeamua kufanya hivyo, basi shemeji yangu bwana. Basi bwana shemeji, ngoja niingie ndani hapa naangalia kiasi chochote cha fedha. Basi nikupatie bwana. Wewe shemeji yangu bwana.
Utakuwa umetisha.
Eh.
Umetisha. Wewe nenda bwana. Mimi nataka vitu kama hivyo bwana. Mimi najua kabisa wewe huwezi kuniangusha sana.
Hamna shida.
Haya. Bwana shemeji. Hapa. Sasa mbona hapa kuna nini hapa? Ubwabwa. Hii nini? Mbona kama kuna magari? Da. Siku hizi umekuwa rubani au dereva? Tuachane na Bwana shemeji bwana. Wewe usipige kelele. Wewe usipige kelele. Hii hata siwezi. Hii hapa. Hii siwezi. Hii hapa.
Ninakimbia madeni ninayodaiwa, umasikini unanitawala, hata sijui lini nitatoboa. Hata mke wangu nyumbani sielewani mimi na yeye, eti kisa pesa, eti kisa mawe.
Samani, nakuomba mara moja.
Hivi mwanaume una matatizo gani? Hivi mbona uelewi mwanaume umekuwa king'ang'anizi? Kwani una nini wewe? Mimi sishakwambia sikutaki, tushaachana kila mtu afanye mambo yake au? Kwa nini unaniitaita kama hivyo?
Ndio maana nikatanguliza samani.
Nakaa hapo lakini sitaki uniambie upuuzi wako. Na niambie basi.
Kaa chini sasa.
Nikae chini hapo? Nakaa, samani, nakaa chini lakini uwe na jambo la kuniambia la maana, sitaki upuuzi.
Sawa.
Sema sawa hivyo hivyo.
Unajua sisi binadamu.
Najua, kwani wewe mnyama? Sina kujua binadamu.
Sawa. Kumbe nilivyokuwa naishi na wewe ndani siku zote zile, kumbe ulikuwa unanicheat. Na isitoshe ulikuwa unanicheat na yule jamaa mikopo. Nikwambie kitu. Hii dunia ni kubwa sana, nikwambie kitu kimoja. Uongo huwezi kujificha katika ukweli. Nimekushuhudia kwa macho yangu uko na jamaa mikopo, ukimwambia tena umeathirika na ukimwi. Na isitoshe nimekurekodi mpaka video. Na video zako ninazo kwenye simu. Na hizi video nitamuonyeshea huyo unasema bwana wako ambaye atakuoa Mkinga, aone kwamba ni mwathirika ukimwi. Wewe unambukiza mimi ukimwi. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tunaishi wote siku zote zile, ulikuwa umeisha, umeungua, una umeme na ulikuwa uniambii.
Usinifanyie hivyo. Ndio mchumba wangu atakunioa, usije kumuonyesha hizo video. Ukimuonyesha mimi ataniacha. Usinifanyie hivyo mama, samani. Nakuomba sana mama, usinifanyie hivyo.
Hivyo ninyi wanawake mnakuwa watu wa tamaa sana. Hamridhiki. Kwa nini?
Nakuomba mama, usije kanifanyia hivyo. Usije kaniharibia basi maisha yangu. Samahani sana, samahani, nakuomba mama, nakuomba.
Anyway, mimi nitajua nini cha kufanya.
Kuna muda naifosi furaha ila moyoni nalia, yani kuna muda naumia, nashindwa vumilia, najikuta chozi linatoka, hakuna wa kunifuta, ule nile mtege.
Za saizi dadangu.
Salama, sio za kwako.
Nzuri. Vipi leo hauhitaji maji?
Yaani kakangu sijui nikuelekeze vipi. Lakini kiukweli mume wangu mimi hapendi kabisa nichukue maji kwako. Na kaniambia kabisa nikihitaji maji yeye ndo atakayenitekelezea hivyo vitu.
Basi sawa dadangu, hamna shida. Ila kuna ombi moja nilikuwa naomba kutoka kwako. Naomba unisaidie sana. Unajua si binadamu. Leo unaweza kukutana na mimi hapo ukanisaidia, lakini kesho huwezi jua wenda na mimi kaja nikakusaidia kivyovyote vile. Wenda si kifedha lakini nikakupa msaada tu wa kibinadamu. Samani, narudia tena. Nilikuwa naomba unisaidie hata buku tu. Maana unavyoniona hapa tangu nilivyoamka asubuhi sijatia chochote mdomoni. Naomba unisaidie kwa hiyo.
Okay. Sawa. Kama ni 1000 tu hapa. Nitakusaidia kwa hiyo.
Asante sana dadangu. Yaani asante sana. Nakuombea Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu yani akufanikishie mambo yako yote. Asante sana dadangu.
Amina na wewe. Amina.
Basi mimi nilikuwa naelekea hivi.
Haya kweli.
Najaribu kuzuia chozi lisitoke, ila ndo linadondoka. Haya maumivu basi yaishe, ila ndo yananite.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Niambie.
Ulikuwa unatoka au?
Ah, bwana ndugu yangu mimi bwana mimi naelekea msikitini hapo sasa hivi. Maana unajua saa 7 hii.
Ah, ndio kweli adhuhuri. Sawa. Da, sasa mimi nilikuwa nakufuata kwako. Sio kama nataka ninunue vitu, hapana. Kuna mazungumzo kidogo na sasa tukaongea hapa hapa.
Ah, sawa lakini mimi sasa hivi pale mimi sikupeshi ndugu yangu. Sasa hivi pale ukija nimeandika kukopesha kesho. Kwa hiyo ukija hadi kesho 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 nini huko mimi sikopeshi sasa hivi.
Ah, sawa. Sio kama nataka nikope. Bali ndugu yangu na matatizo. Tena matatizo makubwa sana. Hivi ninavyokuambia mke wangu ambaye tumegombana naye anaishi na chumba cha jirani. Nilimfumania anaongea na mtu, yule mtu wa mikopo. Ushaelewa? Katika ile mazungumzo yao analalamika yeye ana ukimwi, kapima na ukimwi. Na mimi nikarekodi video. Ushaelewa? Sasa alikuja nyumbani tukagombana, nikamuelewesha ni kweli ameathirika. Sasa mimi na wasiwasi wa kitu kimoja. Mimi je, afya yangu itakuwa iko salama kweli? Wiki yote hii sina amani, yani na mawazo. Nahisi kama na mimi ninao yani umeme.
Oh.
Kwa hiyo nimekuja kunipa ushauri. Nianzie wapi?
Bwana ndugu yangu hapo uliponiambia mtu wa mikopo, mimi mwenyewe pia kanigusa vile vile kwa mke wangu ule Subira.
Ah, ndio.
Ushaona eh? Yaani mimi mwenyewe pia ninavyokuambia sasa hivi ninao. Na mke wangu naye pia ndio kupata kule kule kwa mtu huyo wa mikopo.
Ah. Du.
Unaona? Na ashakuja mpaka pale nyumbani pale na ule bosi wake.
Du.
Kwa hiyo ndugu yangu mimi nikwambie kitu kimoja. Haya ni matatizo tu ambayo tayari sisi yashatukuta. Kwa hiyo usiogope kwenda kupima, maana sasa hivi kupima ni bure kabisa. Dawa bure. We nenda kacheki afya yako. Sawa bwana? Acheki afya yako. Usiogope.
Ah. Basi acha mimi niende.
Ah, basi sawa ndio hivyo, lakini ndo shida hizi. Mtu naye akija akijishobokesha mpe tu, ndo tunasambaziana kwa sababu huwezi tukateseka nao sisi tu peke yetu.
Ah. Wewe inabidi tuwakomoe.
Yani tuwakomoe tu haina jinsi. Yaani kama tuko nao tunao wote, kila mtu akasema ninao ninao upo.
Sambaza. Basi acha mimi niende hospitali afu nikirudi nitakupa majibu.
Basi sawa bwana.
Nitakukuta pale pale ofisini kwako.
Sawa mimi naelekea msikitini hapa.
Ah, sawa.
Haya bwana.
Ninakimbia madeni ninayodaiwa, umasikini unanitawala, hata sijui lini nitatoboa. Hata mke wangu nyumbani sielewani mimi na yeye, eti kisa pesa.
Mkinga, nisikilize. Nimekutuma hata nimekuita hapa. Kuna jambo muhimu sana nataka nikwambie. Ambalo jambo ulifahamu. Najua mimi peke yangu. Naona kama masiara hivi unanichukulia poa, hapana. Ila nakuomba kitu kimoja. Yule mwanamke unaishi naye ndani muache mara moja. Bila hivyo utakuja kunikushukuru mimi baadaye na kunikumbuka.
Wewe mtu wewe. Huo wivu wako acha. Sawa? Mimi nishakugundua. Yaani wewe umekuja kwa mbinu hiyo ili nimwache, sawa? Alafu baadaye umchukue yule mwanamke. Sasa hapo umegonga mwamba. Umpati.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi nimemfumania yule mwanamke wako. Yupo na mtu wa mikopo. Unamjua mtu wa mikopo yule? Analalamika kwamba ameambukiza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mkeo ana umeme, huyo mkeo atakumoa ana umeme. Na mimi nikuthibitisha, na mimi nilienda kupima. Jana nilienda kupima. Majibu kutoka huko mimi nao ujue. Na dawa nimepewa. Sasa wewe unaona naye kila siku nakwambia umeisha.
Sasa ninao mimi, unao wewe.
Tunao wote.
Unao wewe, ulienda kupima. Acha ubwege bwana. Wewe vipi? Yaani upime wewe ni kutonao mimi. Oya, wewe. Nikaushie mwanangu. Sawa? Hizo mbinu zako mimi nazijua. Nenda kapime mara ya pili. Wewe ndio unaweza kuwa umekosea. Sawa? Kwa heri.
Aibu imenitawala usoni, wakumweleza simuoni, makosa nimefanya mimi yananitesa.
Naomba unisamehe. Wewe vidonge ni vya malaria tu. Nisamehe.
Kimya.
Niache, nakwambia ukweli.
Haya, ongea. Ndio nataka huo ukweli, ongea.
Na ukimwi kweli. Yule Ansi wa mikopo kweli ndo kanaambukiza ukimwi. Nienda kupima, nimeonekana kweli na ukimwi. Naomba unisamehe.
Kwa hiyo ulikuja kuniua makusudi, si ndivyo? Eh?
Nisamehe, mimi sijajua.
Ah, sasa sikia nikwambie. Nilikuwa na mpango wa kukuoa. Mpango wenyewe umekufa. Alafu cha pili, humu ndani ulikuja na begi lina nguo hizi mbili. Chukua begi lako uondoke.
Msinifanyie hivyo.
Nimemaliza.
Msinifanyie hivyo. Hivi Momo, umefanya nini wewe? Eh? Na tuliongea kitu gani mimi na wewe? Mbona kwa mwanaume wewe hujielewi, upo hata ueleweki. Kwa nini lakini? Mimi nishakaa na wewe nishakwambia kabisa tushaelewana. Kwa nini umefanya vile mimi? Na nishaachwa, unataka mimi niende wapi? Unataka usinitumbulie mijicho mimi. Unataka mimi niende wapi? Nirudi kwako? Nishaachwa, unafurahi sasa na roho yako au? Umefurahi na mimi? Mwanaume nakuchukia katika maisha yangu, sikupendi mwanaume, yani sikupendi hata, yani sikupendi. Sikupendi hata kidogo. Kwa nini nakuwa hivyo lakini? Siku tulivyoongea hapa tulikubaliana vipi? Si tuliongea vizuri tukakubaliana, utomwambia kitu gani cha kuwasha mpaka ukamwambie? Wewe mwanaume si likoje hili?
Aibu imenitawala usoni, wa kumweleza simuoni, makosa nimefanya mimi yananitesa. Aibu imenitawala.
Wewe bro, vipi? Kwani si walitaka wenyewe? Wametaka hela wenyewe, mimi nimewapa mwenyewe nikaamua kuwalamba. Vipi sasa?
Unasemaje wewe? Wewe mpumbavu, hujui gharama gani nilizotumia kwa yule mwanamke wangu? Eh? Oya, oya, we dogo wewe nitakuua mimi, nakwambia leo nakuua. Umeniambukiza ukimwi mimi. Wewe unajua nimetumia gharama gani? Nilikuwa na mpango wa kumuoa yule mwanamke. Alafu unakuja kirahisi rahisi unamwambukiza ukimwi. Wewe una akili kweli wewe? Eh? Hujui kama umeniharibia maisha yangu? Nilikuwa nampenda sana mke wangu. Yule mwanamke hujui kama nimetumia gharama gani? Eh? Unakuja kiurahisi rahisi tu unaniambia kwamba eti kwamba unakuja kwa
Mimi makosa yangu nini bro?
Makosa yako?
Makosa yangu nini wakati mimi pesa walitaka wenyewe, mimi nimewapa, wameshindwa kulipa, mimi ndio maana nimewalamba. Makosa yangu nini sasa?
Ah, umewalamba si ndivyo? Yaani unajisifu mbele yangu kwamba umemlamba mke wangu. Mpumbavu wewe. Wewe nini wewe? Na ninakoelekea kuanzia kesho najenga kozi 10 hapa. Kozi 10. Najenga ukuta hapa napandisha mpaka juu ili usije ukakimbia tena. Kila rahisi unakuja unachukua mwanamke wangu.
Katika maisha yangu nimefanya makosa makubwa sana, inanifanya najutia kila nikitembea na kuwaza. Nimefanya makosa ambayo hata nikiomba msamaha siwezi kusamehewa. Najikuta nalia mwenyewe, huzuni imenitawala. Hata wale ambao niliwaamini hawawezi wakanipa tena msaada. Yote haya kwa ajili ya ujinga na makosa yangu mwenyewe yananiadhibu sasa, yananipa adhabu ambayo nashindwa kujua mwisho wake itakuwa lini. Kwangu imebaki kuwa mateso na maumivu. Haya yote ni makosa yangu, najutia kwa nilichofanya. Kuna muda natamani ningerudisha muda nyuma, ila siwezi, nashindwa kwa sababu yote yameshatokea na ndo makosa nimeshafanya.
Najutia kwa yote, kwa ajili ya ujinga na makosa yangu mwenyewe yananiadhibu. Hata niseme nirekebishe, siwezi pa kurekebisha, kwa sababu ni ujinga wangu na makosa yangu mwenyewe. Dunia inanifunza sasa, najifunza kutokana na makosa yangu mimi mwenyewe.